Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Angellah Kairuki ameziagiza halmashauri zote nchini kutumia mapato yao ya ndani kujenga madarasa ya kisasa ya shule za awali katika shule zote za msingi, ikiwa ni mpango wa serikali wa kuimarisha msingi wa elimu kuanzia ngazi ya awali kuelekea shule za msingi. Hamisi Suleiman anaripoti.
Na nitoe rai sasa kwa halmashauri zetu pia kupitia mapato yake ya ndani na haswa katika zile shule ambazo zilishajengwa awali.
Waziri Kairuki ametoa maagizo hayo wakati alipotembelea shule ya kwanza ya mfano ya Mikongeni ya mchepuo wa Kiingereza iliyopo Pugu, wilaya Ilala, jijini Dar es Salaam, ambayo imejengwa na kuwekwa vifaa vyote muhimu vya kufundishia na michezo kwa watoto kuanzia miaka 2.
Tulianza na madarasa mawili kwanza ya mfano katika kila halmashauri, tumepeleka katika shule za msingi kadhaa. Lakini lengo letu pia tutakapoendelea kujenga madarasa mengine au shule mpya katika mradi wetu wa BOOST ambao utagharimu takriban shilingi trilioni 1.15. Ni mradi wa serikali wa miaka 5 ambao lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha elimu ya awali lakini vile vile elimu ya msingi. Na pale kwenye elimu ya awali tunahakikisha kwamba watoto wetu hawa wa miaka 4 mpaka 6 basi mazingira yao yawe yanajitosheleza, lakini vile vile yawe yanavutia kuweza kuwafanya waweze kujifunza vizuri zaidi.
Mwalimu Suzana Nusu ni mkurugenzi msaidizi wa elimu ya awali na msingi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, amesema kuanzishwa kwa madarasa hayo ya awali kumeonyesha mafanikio katika kipindi kifupi na kusisitiza kuwa mpango huo sasa utakuwa endelevu, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo akielezea namna walivyoboresha mazingira ambayo yamekuwa kivutio kikubwa cha watoto katika kujifunza.
Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mahali ambapo kuanzia sasa tunavyojenga shule mpya, tunavyojenga madarasa mapya, lazima tuzingatie modo hiyo kwamba yanakuwa ni muunganiko wa madarasa mawili yaliyosheheni vifaa vya watoto kama utakavyoona Mheshimiwa Waziri. Na kwa mwaka ujao wa fedha, kwanza kwa mwaka huu ambao tunaendelea nao, mkoa wa Dar es Salaam ulipata katika halmashauri tatu. Tulipeleka hapa Ilala, tukapeleka Temeke pamoja na Kigamboni.
Fedha za utekelezaji wa mradi huu tulizipokea tarehe 7 mwezi wa 6 2022. Mradi huu unahusisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, matundu 6 ya choo, meza za watoto 30, viti vya watoto 30, meza mbili za walimu, viti viwili vya walimu, bembea 4, mashelfu 4 pamoja na mikeka.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.